Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa madini Doto Biteko bungeni Dodoma amesema changamoto ya vita kati ya Urusi na Ukraine inaweza kusababisha mahitaji makubwa ya madini ya dhahabu. Uchumi wa madini nchini kwa kiasi kikubwa unatokana na madini ya dhahabu ambayo huchangia takriban 80% ya mapato yatokanayo na rasilimali ya madini. Wachambuzi wa masuala ya uchumi duniani walitarajia bei ya dhahabu kuendelea kuwa tulivu kwa mwaka 2022. Hata hivyo, bei ya madini ya dhahabu imepanda kutoka wastani wa dola za Kimarekani 141,000 Julai mwaka 2019 hadi kufikia 142,000 mwaka 2022. Kuongezeka kwa bei ya dhahabu kunatokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa COVID-19. Vita kati ya Urusi na Ukraine inaweza kusababisha mahitaji makubwa ya madini ya dhahabu. Hii ni kwa sababu watu wa taasisi duniani hupendelea kuhifadhi thamani ya fedha zao katika madini ya dhahabu kwa kuwa ni namna iliyo salama zaidi ya hasa wakiwa mitikisiko ya kiuchumi. Kwa upande mwingine, ukuaji wa teknolojia umesababisha ongezeko la mahitaji ya madini ya palladium, nickel, aluminium, cobalt na madini ya kinywe graphite. Hivyo bei ya madini hayo inatarajiwa kupanda na kuongeza fursa ya uwekezaji nchini Tanzania. Ni Waziri Biteko amesema bungeni Dodoma, changamoto ya vita kati ya Urusi na Ukraine inaweza kusababisha mahitaji makubwa ya madini ya dhahabu. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, vyombo vya habari nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa mzungu mmoja nchini Afrika ya Kusini aitwaye Paul Hendrick mwenye umri wa miaka 77 amefikishwa mahakamani kwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mweusi aliyedai kuwa alimzania ni koboko. Mzungu huyo alikamatwa siku ya Jumanne baada ya kupiga risasi kuelekea kwa mwanamke huyo Lokomote Lina ambaye alikuwa akivua samaki na mpenzi wake mtoni katika mji wa Lamfale kaskazini mwa jimbo la Limpopo. Alikabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua kulingana na mamlaka ya kitaifa ya nchi hiyo mashtaka, lakini yeye alijitetea kwamba alikuwa akiwapiga risasi wanyama. Lina mwenye umri wa miaka 38 alipata majeraha ya risasi kwenye mkono wake wakati mpenzi wake alikuwa naye pamoja alifanikiwa kujificha kabla ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na huduma hii ya kwanza. Mshtakiwa ndiye mmiliki wa shamba ambalo tukio hilo lilitokea na polisi wamesema walipata bunduki kadhaa wakati wa kumkamata mshukiwa. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Vyombo vya habari nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa mzungu mmoja nchini Afrika ya Kusini aitwaye Paul Hendrick mwenye umri wa miaka 77 amefikishwa mahakamani kwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mweusi aliyedai kuwa alimzania kuwa ni koboko. Na taarifa kutoka huko Njombe, mahakama ya hakimu mkazi Njombe imemhukumu Fadhili Ngobo mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Ulembwe wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe kwenda jela maisha baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto wa miaka 8. Fadhili amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kumbaka mtoto wa miaka 8 ambaye ni mtoto wa kambo aliyekuwa akisoma katika shule ya msingi iliyopo katika kata ya Ulembwe. Imeelezwa kuwa siku hiyo mshtakiwa alimbaka mtoto huyo na kumwambia asipige kelele. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020, mama wa mtoto huyo alimuona mwanaye atembei vizuri, ndipo alipomuuliza ana matatizo gani, na kisha binti huyo akamwambia mama yake kuwa baba yake wa kambo alimbaka. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Mahakama ya hakimu mkazi Njombe imemhukumu Fadhili Ngobo mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Ulembwe wilaya ya Wang'ombe mkoani wa Njombe kwenda jela maisha baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto wa miaka 8. Naye Peter Msigwa amesema inawezekana kuwa na mapungufu kwenye filamu ya Royal Tour, lakini jambo linalofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni jambo la kizalendo na kutiwa moyo. Mara nyingi nikiwa bungeni nimeshauri kutangaza Tanzania kwa nguvu kitaifa kwa namna inavyokuwa na namna vyovyote vile. Hii ni hatua kubwa sana na ni positive.
Naye ni maoni ya Peter Msigwa, amesema inawezekana kunaweza kuwa na mapungufu kwenye filamu ya Royal Tour, lakini ni jambo alilolifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni jambo la kizalendo na linatakiwa kutiwa moyo. Mara nyingi nilikuwa bungeni nimeshauri kuitangaza Tanzania kwa nguvu kitaifa kwa namna yoyote ile. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya nchini Uingereza, timu ya Manchester United jana iliweza kutoa draw ya goli 1-1 katika uwanja wake wa Old Trafford uliopo hapo nchini Uingereza. Timu ya Chelsea ikiongozwa na kocha wake mkuu Thomas Tuchel ndio ilikuwa ya kwanza kujipatia bao kali kabisa lililowekwa kimiani na mchezaji akitokea katika taifa la Spain, Alonso. Manchester United walicheza kwa kasi kabisa na kurudisha goli hilo katika kipindi cha pili lililofungwa na Cristiano Ronaldo, mwamba kutoka katika nchi ya Ureno. Aliweza kupiga shuti kali lililomshinda kipa wa Chelsea Mendy na kuweza kutinga moja kwa moja wavuni. Chelsea katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza inashika nafasi ya 4 huku Manchester United ikiwa nafasi ya 7 ikijikwamua kwenda kucheza katika Champions League ya Ulaya. Top 4 katika ligi kuu ya nchini Uingereza, kinara akiwa bado ni Manchester City akizidi kwa pointi moja akimzidi wa pili anayemfuata ni Liverpool, huku Arsenal nayo ikijikwamua katika top 4, ya ligi kuu ya nchini Uingereza. Manchester United imeweza kudraw goli hilo 1-1 huku kiungo wake Paul Labile Pogba akitarajiwa kuondoka katika msimu huu wa mwaka 2021 2022 akielekea kule jijini Madrid kwenda kukutana na miamba wa Hispania au ni Real Madrid. Na pembeni PSG, miamba wengine au wasoka wa nchini Ufaransa wakimendea Paul Labile Pogba, midfielder huyo mwenye uwezo wa kucheza mpira kikamilifu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine katika kipindi chako hichi pendwa kabisa cha habari na burudani.